Kila mgombezi aliye na nia kuwania kiti cha kisiasa anahitajika kulipa hadi shilingi milioni 1 kwa wale walio na maono ya kuwa rais, magavana wakilipa hadi shilingi nusu milioni sawia na wanaowania useneta, kabla ya vyama vya kisiasa kuorodhesha kushiriki katika kura za mchujo. Ukiwa ni msimu wa mavuno kwa vyama hivi, ni kinyume kwa waniaji wanaoonekana kucheza mchezo wa poka, kwani wengi wao baada ya kubwagwa hulalama kuwa kura hizo zimekumbwa na udanganyifu. Aghalabu wabidi waliobwagwa kuunga mkono anayepeperusha tikiti ya chama hicho ama kujitosa katika kinyang'anyiro kama mgombea huru.
Vyama zenye tuko nazo sasa hizi za Kenya bado zinafanya kazi kama kampuni na biashara ya watu binafsi. Na sasa hivi hizi vyama hatujakuwa na muda za kuwa na muda mrefu kama zile za Tanzania CCM au zile za NC, bado wamezishikilia ni yao.
Many of these candidates will not, if they are not happy, there will not be many options to run to in terms of political parties, because the political parties have already been bound within the coalitions. So that means we may see an increase in independent candidates.
Kulingana na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, ikiwa umebwagwa katika kura za mchujo, una uhuru wa kuwania kama mgombea huru.
If the primaries are conducted before 26th of March and you feel that you want to jump to another party, you can resign from the party that you have participated in its primary and join another party and participate in their primaries.
So if you are not happy with the party primaries, the Political Parties Disputes Tribunal has to hear you within 30 days, within 3 months. Because those are 90 days.
Kutokana na hofu kuwa kura za mchujo huenda zikakumbwa na udanganyifu, imewalazimu waniaji wengi kuvigura vyama kabla ya kujitosa katika kura za mchujo, wakiwa na imani kunyakua tikiti ya vyama hivyo.
Within the structure of the coalition, there will be organs that bring together all these political parties that then deal with the question of how we conduct ourselves in terms of nominations. But from the ODM perspective, we are prepared to field candidates in all positions, from MCA all the way to president.
We will see that over time, the people will move towards selecting any person they want, irrespective of whether they are running as a candidate for a political party or as an independent.
Iwapo waniaji wengi watajitosa katika kinyang'anyiro kama wagombea huru, kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, hili litaleta mkanganyiko katika uchaguzi wa Agosti 9, kwani idadi watakaochapisha kwenye karatasi za kura watakuwa wengi mno. Stephen Owoko ni mwaniaji wa kiti cha urais kama mgombea huru. Kwa nini uamuzi wake wa kutojiunga na chama chochote cha kisiasa?
Shida tuliyo nayo imesababishwa na matendo walilofanya hao wagombania wenza au yale mambo ambao hawakufanya.
Naibu msajili wa vyama vya kisiasa Ali Surai, hata hivyo, anahakikishia Wakenya kuwa vyama vitakavyoshiriki udanganyifu katika kura za mchujo vitaadhibiwa.
If any party is not respecting its own rules, then there are going to be penalties to that, including suspension of those candidates and also ensuring that those parties are sanctioned.
Je, Wakenya watateua viongozi kwa misingi ya siasa za vyama au wagombea huru watakaonadi sera zao vyema watapata tonge lao?
In some regions, when you're running on a particular party ticket, it's like almost you're 50% plus in that position. You've already won the election somehow. You're just waiting for confirmation on the election day.
Miungano mipya ya kisiasa iliyobuniwa vilevile inakumbwa na kibarua kigumu kuhusu ni mfumo upi bora kuwasilisha wagombea katika uchaguzi mkuu, ikidhihirika huku viongozi wa vyama tanzu vya miungano hiyo wakionekana kukanyaga kwa uangalifu barabara itakayoelekeza katika uchaguzi mkuu. Pendekezo la kufanya kura za mchujo za pamoja linasalia kitendawili ambacho bado miungano hiyo haijakitegua.
It'll be easier for Kenya Kwanza to decide not to do a joint primary. It will not be as disadvantageous to them as it would be to Azimio.
Kizungumkuti cha kura ya mchujo kinaandamana pande zote za kisiasa, mirengo yote ikilenga kuepuka mgawanyiko unaotokana na kura ya mchujo. Tatizo la rejista iliyoko katika tume ya IEBC kutofautiana na ile ya afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa likirekebishwa sasa kupitia sheria mpya.
Political parties cannot submit their membership register or membership list to IEBC without being certified by The Office of the Registrar of Political Parties.
Muda wa kura ya mchujo ukizidi kuyoyoma, Wakenya na wawaniaji wanaomba kuzingatia amani ili taifa lisitumbukie katika hali ya hatihati. Uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika takriban miezi 5 kutoka sasa. Joel Chacha, K24, Nairobi.